Kijiwe hichi ni kijiwe cha Puma, ni kijiwe ambacho wanacheza watu wa bao na draft. Ni moja ya vijiwe vilivyopo kwenye kata ya Kondoa mjini. Kwa hiyo kijiwe hichi ambapo kiko uwanja wa Puma leo kimefanya mashindano ya draft na bao. Na tangu asubuhi niko hapa, na bahati nzuri mimi leo nimekuja kuzindua. Nimecheza na mshindi anaitwa Shabani hapa, nimempiga goli 3, akaomba tena chofea nikampiga lingine la 4. Lakini mashindano yameanza vizuri na yamekamilika, na washindi leo watakabidhiwa pesa zao. Mashindano haya yameandaliwa na mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma, dada yetu Mariam Ditopile Mzuzuri. Mashindano haya yameanza tangu asubuhi na hivi yamekamilika.
Mheshimiwa Diwani, nilipokea mwaliko wa kuja kuwatembelea na kuwasalimia wazee wangu na kaka zangu wa hapa kijiweni kama sehemu ya kudumisha umoja, mshikamano, lakini katika tunasema maendeleo bila ya kuimarisha mahusiano ni sawasawa na kutwanga maji kwenye kinu. Leo hii unamletea hospitali mtu ambaye hata umjulii hali. Ni kweli una nia ya kutaka hiyo hospitali mponye? Maana mgonjwa anataka dawa, tiba na faraja. Unamjengea mtu barabara ambayo hujui hata kaamkia upande gani wa kitanda. Kwa hiyo wanasiasa na sisi viongozi wenu mliotuamini, tuna kazi ya kuishawishi na kuiomba serikali ilete maendeleo, lakini sisi tunabaki na jukumu kubwa sana la kulinda mahusiano. Na tunajua sehemu kama hizi, vijiwe vyetu hivi vina umuhimu wake sana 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 katika jamii, katika kujenga mahusiano. Kuna ndoa zinaimarika kupitia hivi vijiwe, kuna maendeleo yanaongelea kupitia hivi vijiwe, na kama hivi michezo tunajua sasa hivi sio tu burudani, ni ajira. Kwa hiyo basi nilipokea mwaliko tukaja tukasalimiana, lakini Mheshimiwa Diwani, wakati tunabadilishana mawazo mawili matatu, walinipa ombi kwamba bwana mheshimiwa, tunaomba angalau katika kuimarisha hizi shughuli zetu za burudani na michezo, basi tupate angalau bao na drafti za nyongeza. Basi na mimi nikaongeza nikasema siku nikileta hivi vifaa tuandae, maana kuna watu walikuwa na CCM oye, Kiberenge oye, tukasema tu nitafanya na kaligi, maana watu walikuwa wanatambiana, nasikia na wewe mheshimiwa diwani uko vizuri sana kwenye draft, sio mchezo.
Hata hivi ni kiwango, hao walikuwa kiwango cha chini kuweza kushiriki.
Maana hao
Wanafahamu kweli.
ulilinda legacy.
Ni ngumu sana ninge
100,000, mshindi wa pili ataondoka na 50,000, mshindi wa tatu ataondoka na 30,000 taslimu keshi, ziko hapa bila maneno. Lakini upande wa bao pia hivyo hivyo, wa kwanza na 100,000, wa pili ana 50,000, wa tatu ana 30,000. Lakini tulikuwa tuna wasimamizi wetu, hatujawaacha nyuma wasimamizi, na nyie mna posho yenu. Kuna mzee wangu alitaka jogoo hapo bana, kuna mzee nikamwambia, mzee wetu tunakupa hekima kutokana na uzee wako tuambie zawadi gani unaona inafaa kwa ligi hii.
Piga makofi.
Mzee akasema jogoo. Kwa mzee na wewe hela yako ya jogoo ipo, lakini ukalinunue na bibi naye akale nyumbani.
sio kale peke yake.
Michezo oye!
Mheshimiwa Mbunge, kwa udhamini tunaomba na wadau wengine wa michezo waendelee kujitolea, wawe na moyo wa kujitolea kama mheshimiwa mbunge wetu kwa udhamini mkubwa kabisa. Naona mashindano yamefanyika na yamemalizika na watu wote wamefurahi. Tunashukuru sana.
Ndugu zangu wananchi, mapambano yalikuwa ni makali,
Sio kidogo.
timu zilisumbuana sana sana, lakini hatimaye wamepatikana wale mshindi ambaye alikuwa anatakiwa na ameondoka na zawadi yake ya shilingi 100,000 kwa 50,000 na 30,000. Hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwombea dua mbunge wetu. Mbunge huyu amejitoa. Leo hii mtu ameshinda draft, mtu ameshinda anapata kalaki.
Sawa sawa.
Wewe endeleeni kupiga mazoezi. Mwakani tena tutaongeza dau kidogo.
Sawa sawa.
Tena tutafanya mashindano haya yakawa ya wilaya.
Na tuendelee kumsemea Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya katika nchi yetu na kuwapuuza wale wahuni. Kwa moyo binafsi wa dhati nampongeza Mheshimiwa mbunge, anawapenda sana, anawapenda sana.